بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول الإمام العالم أبو بكر عبد الله ابن أبي داود رحمه الله تعالى في حائيته، na leo ni UBETI wa 10. قال رحمه الله تعالى: وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. الأبيات. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu katika aqida kupitia risala hii adhima Alqasidatu Alhaiya للإمام العالم أبي بكر عبد الله ابن أبي داود رحمه الله تعالى. Na darasa ya leo itaanzia UBETI wa 10 baada ya kumalizika kuzungumzwa masala ya ru'yatullah, kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira kama wanavyoitakidi ahlus sunnah wal jamaa kupitia adilla as-sahiha al-wadhiha, ikiwemo hadithi ya Jarir fi sahihain kama tulivyoeleza katika darasa ya jana. Sasa leo anaingia katika masala mengine ya kuzizungumza baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, min as-sifati adh-dhatiyya wa sifati al-fi'liyya, na ataeleza hapa baadhi ya sifati za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifatu dhatiya, sifatu dhatiya ni zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala la yazalu muttasifan biha wala tanfaku anhu, ameendelea Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifika na sifa hizo na wala haziachani naye, saa zote anasifika nazo, kasifati alilmi was-sam'i wal-basar wa kasifati alilmi wal-yad. Hizi ni sifatu adh-dhatiya, na kuna sifatu al-fi'liya wa hiya al-muta'alliqa bimashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala, nazo hizo sifa ni zile ambazo zinafungamana na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotaka anazifanya na asipotaka hafanyi, na si kwamba wakati wote Allah yuko nazo sifa, yuko nazo anazifanya sifa hizo. Ka sifati al-khalq, kama sifa ya kuumba. Hii ni katika sifatu al-fi'liya, haina maana Allah muda wote anaumba, anaumba anapotaka. Wa kasifati nuzuli wal majii, na mfano wa hizo. Kwa hivyo atazitaja alimamu hapa baadhi ya sifatullah, ima zitaingia katika sifatu dhatia au katika sifatu alfi'liya. Katika UBETI wa 10 anasema waqad yunkiru aljahmiyu aidan, na kwa hakika anaupinga mjahamia vile vile. Waqad yunkiru aljahmiyu aidan, na kwa hakika anaupinga mjahamia vile vile yaminahu, mkono wake wa kuume. Qauluhu yaminahu ay yaminu Allah ta'ala, ni mkono wa kulia wa Allah ta'ala. Na wanasema ahlu sunna wa kilta yadayhi yamin, na yote mikono yake miwili ni ya kulia subhanahu wa ta'ala. Waqad yunkiru al-jahmi aidan, na kwa hakika itikadi hii wanayo jahamia, watu wa bid'a hawa wapotevu kabisa katika mlango huu wa majina ya Allah na sifa zake. Waqad yunkiru al-jahmi aidha, na kwa hakika anaupinga mjahamia vile vile yaminahu, mkono wake wa kuume, ay yaminullah. Wa kilta yadayhi, na yote mikono yake miwili. Wa kilta yadayhi, na yote mikono yake miwili, yani mikono miwili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bil fawadili, kwa fadhila nyingi. Qawluhu bil fawadili ay ma yatafaddalu bihi ala ibadihi min al arzaq, ni yale ambayo anayatoa Allah kwa fadhila zake juu ya waja wake katika riziki. Kwa hivyo anasema wakilta yadaihi, na yote mikono yake miwili, bil fadaili, kwa fadhila nyingi, tanfahu, inatoa sana. Tanfahu, wanasema ulama, an-nafhu al-ata'u al-kathir al-wasi', al-ata'u al-kathir al-wasi' ni utoaji mwingi uliompana. Allah anamwaga kwa waja wake fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Hadha albayt, UBETI huu, yubayinu an-nadhimu rahimahullahu ta'ala dhalal al-jahmiyya. Yubayinu an-nadhimu rahimahullahu ta'ala dhalal al-jahmiyya. Hapa anabainisha mwandishi al-Imam Ibn Abi Daud rahimahullahu ta'ala upotevu wa kundi la Jahmiya, watu wa bid'a, fi inkari sifat, katika kupinga kwao sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalik, na miongoni mwa upotevu wao, inkaruhum sifata al-yamini lillahi ta'ala, ni kule kupinga kwao sifa ya mkono wa kulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapinga sifa ya mkono. Wa ahlu sunna wal jamaa, na watu wa sunna na jamaa, yuthbituna lillahi ta'ala, wanamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala alyadain, mikono miwili, kama athbataha li nafsihi subhanahu wa ta'ala, kama vile yeye mwenyewe Allah alivyothibitisha sifa hiyo ya kuwa na mikono, kama yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo inaendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Tunathibitisha sifa ya mikono kwa Allah, na hapo hapo tunamkanushia Allah kufanana na viumbe katika mikono yake, lakini Allah anasifika kwa mikono ya hakika. Qala Allah ta'ala, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake miwili Allah ni yenye kukunjuka, anatoa kwa vile ambavyo anataka subhanahu wa ta'ala. Mikono miwili Allah imesifiwa kwa ukunjufu, kama mikono ya Allah ilivyosifiwa kwa albast wal ata wal khalq, imesifiwa kwa kuumba pia. Allah anaumba kwa mikono miwili, imesifiwa hivyo. Idhan ni mikono ya hakika. Bali fi sahih Muslim, katika sahih Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala innal muqsitina 'inda Allah ala manabir min nur an yamini ar-rahman wa kilta yadayhi yamin. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal muqsitin, hakika waadilifu, inda Allah, huko kwa Allah, ala manabir min nur, watakuwa juu ya vinara vya nuru, vinara vilivyoumbwa kwa nuru, vinang'aa kabisa, majukwaa ya juu. An yamini arrahman, watakuwa katika upande wa kulia wa Arrahman, katika kuliani mwa Arrahman subhanahu wa ta'ala. Wa kilta yadayhi yamin, Mtume anasema na yote mikono yake miwili Allah ni mikono ya kulia. Kwa hivyo Ahlus Sunna wao wanasema hii ni mikono ya hakika. Walmubtadi'a, na wazushi wamekanusha sifa hii. Jahamia wao wamesema hana mikono kabisa. Kazi yao ni kukanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zao katika watu wa bid'a al-Ash'ira wao wameleta ta'wili kwenye adilla za kuzungumzia mikono ya Allah, wao wanaleta tafsiri potofu, wanageuza maana. Al-Ash'ira wao wametafsiri al-yad kwenye aya zilizotaja mkono au ahadith, wametafsiri kwa an-ni'ma, kwamba ni neema. Na kauli hii Upotevu wake uko wazi sana, kwa sababu mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala imesifika kwa kuumba. Lima khalaqtu biyadai, Allah anaumba kwa mikono yake miwili. Bali tumesoma aya bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake miwili ni yenye kukunjuka. Mayahudi walifikia kusema kwamba mikono ya Allah imejikunja. Allah akawajibu ghullat aydihim, imejikunja mikono yao wao, walu'inu bima qalu. Haiwezekani maana hizi ziwe si za mkono wa hakika na badala yake ni neema. Kwa hivyo kule mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala kusifiwa bilqabd walbast walata walkhalq, kullu hadha yadullu ala anna almurada yadun haqiqa. Yote haya yanaonyesha kwa muradi hapa ni mkono wa hakika. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Mukhtasar As-Sawa'iq ametambaa sana na masala haya. Bali katika ubeti huu Allah ameeleza wazi kwamba mikono yake miwili kwa fadhila nyingi ni yenye kutoa sana, na hili limethibiti fi sahihain min hadithi Abi Huraira, katika sahihi mbili hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna yamina Allahi mal'a la yaghidhuha nafaqatan, na imekuja la taghidhuha nafaqatun riwaya nyingine, sahau al-layli wan-nahar inna yamina Allahi mal'a, hakika mkono wa kuume wa Allah umejaa, ay shadidatul imtila bil khair wal ata, umesheheni. Inna yamina Allahi mal'a, hakika mkono wa kuume wa Allah umejaa, ay shadidatul imtila'i bil khair wal ata, la yaghidhuha nafaqatan, ay la yanqusuha nafaqatan, haupunji cha kutoa, haupunguzi cha kutoa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahau al-laili wan-nahar, ni mwenye kutoa mno Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Sahau ina maana ya daimun nafaqa kathirul ata, ni mwenye kudumu katika kuwapa nafaka, kuwatunza waja wake, na anatoa sana subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio itikadi yetu sisi ahlus sunnati wal jamaa. Waqad yunkiru al-jahmi aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadil tanfahu. Kisha anaendelea anasema ubeti wa 11, wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin. Na hapa sasa ameingia kutaja sifa nyingine, sifatul yad min as-sifati dhatiya, sifa ya mkono ni katika sifatu dhatiya. Na sasa anataja sifa min sifati al-fi'liya, wa hiya sifatu an-nuzul, na ni sifa ya kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala kuja katika mbingu ya dunia. Hapa anasema wa qul, nasema ayuha sunni as-salafi, yanzilu al-jabbaru, anashuka mwenye kuteza nguvu, al-jabbar al-qahhar. Wa qul, nasema ewe muislamu mtu wa sunna, yanzilu al-jabbaru, anashuka mwenye kuteza nguvu, fi kulli lailatin, katika kila usiku. Wa qul, nasema yanzilu al-jabbaru, anashuka mwenye kuteza nguvu, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli lailatin, katika kila usiku, bila kaifa, bila ya kujua mtindo. Sisi hatujui Allah anavyoshuka, lakini huko kushuka kuna mtindo, lakini huo mtindo wake huo hatujui. Na hii ndio itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wao wanaamini sifatu rabbina laha kaifia, sifa za Mola wetu zina mtindo, yaalamuha Allah, huo mtindo anaojua Allah, wa nahnu la na'lamu, sisi hatujui mitindo ya sifa zake, maana hajatuambia, lakini tunajua maana ya sifa zake. Nahnu na'lamu maana kaifiyati sifat, Ahlus Sunna tunajua maana, nahnu na'lamu maani sifat, sisi tunajua maana za sifat, wala na'lamu kaifiyati sifat, na wala hatujui ile mitindo ya sifa. Ukituambia Ahlus Sunna Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmani juu ya arshi yake amestawi. Au katuambia yanzilu Allahu tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kwamba anashuka Allah subhanahu wa ta'ala kuja katika mbingu ya dunia kila usiku, kila inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Ukitutajia adilla hizi sisi tunaelewa maana yake. Tutakwambia al-istiwa'u maana yake ni al-ulu, ala wartafa, amekuwa juu, hiyo ndio maana yake. Lakini ukituambia kaifa stawa, sasa amekaa vipi? La na'lam. Amestawi vipi? La na'lam. Mtindo hatujui, lakini maana yake yuko juu. Yanzilu, tunakwambia nam yanzilu nuzulan haqiqiyan, anashuka Allah kushuka kwa hakika, ndio maana yake. Wala hatuleti maneno mengine ya kando, labda inashuka neema yake au zinashuka fadhila zake, hii ni tawili. Au wanashuka malaika wake, sio yeye mwenyewe. Anashukaje? La na'lam. Kwa hivyo Ahlus Sunna wao hawajui kaifiyati sifat, lakini maani sifat tunajua sisi. Naam. Kwa hivyo waqul yanzilu aljabbaru, nasema anashuka mwenye kuteza nguvu, fi kulli lailatin, katika kila usiku, bila kaifa, bila ya kujua mtindo. Jalla alwahidu, ametukuka aliyepweke. Jalla ay azuma qadruhu, imekuwa kubwa kadri yake. Jalla alwahidu, ametukuka aliyepweke. Jalla alwahidu, ametukuka aliyepweke. Almutamaddahu, mwenye kusifiwa. Almutamaddahu ni binali almaf'ul, kwa maana almustahiqu lilmadhi likamali sifatihi wa af'alihi, ndio maana yake, mwenye kustahiki kusifiwa kwa sifa nzuri nzuri zote, kwa kukamilika sifa zake na matendo yake subhanahu wa ta'ala, anastahiki kuhimidiwa. Kwa hivyo hapa anathibitisha an-Nadhimu rahimahullahu ta'ala sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya sifatun fi'liya, sifatu nuzul, na analithibitisha hilo na kukanusha mtindo, bila kaif, ay bila kaif, bila kaifa na'lamuhu, bal ya'lamuhu rabbi subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema hapa bila ya mtindo ambao tunaujua, bali mtindo huo anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa ni kuthibitisha vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, sifatu alfi'liya kama hii, kanuzuli walmaji, wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, sifatu almaji, sifatu alistiwa. Sisi tunathibitisha hizi, wa annaha kama yaliqu biljabbar subhanahu wa ta'ala, lakini maneno yetu ni yale yale, tunathibitisha sifa hizi kama zinavyoendana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sasa anathibitisha shekhe wetu sifatan nuzul lirabbi subhanahu wa ta'ala, wa nuzulu Allah subhanahu wa ta'ala thabitun fi sunnah, na kushuka Allah subhanahu wa ta'ala kumethibiti katika sunna. Wa ajma'a alayhi salafu, na wema waliotangulia wamekubaliana juu ya sifa hii, sifatu nuzuli lillahi subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunna hawana khilafu katika hili. Ushahidi wao ni fi sahihain, hadithi ya Abi Huraira tumeisoma pia katika Lamia. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzilu tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, anashuka Mola wetu mlezi aliyetukuka na aliyetakasika, anashuka kila usiku kuja katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, wakati inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa manane huko kukaribia alfajiri. Fayaqul, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man yad'uni, nani mwenye kuniomba dua, fa astajiba lahu, na nimuitikie yeye. Man yasaluni, nani mwenye kunitaka na kuniomba shida yake, Fa'utiyahu, na nimpe yeye. Man yastaghfiruni, nani ananiomba mimi msamaha? Faaghfira lahu, na nimsamehe yeye. Allah anashuka katika wakati huo na kuzungumza maneno haya. Lakini watu wengi katika wakati huo wapo kwenye ghafla, watu wanakoroma na kumwaga ute, wachache ambao wanatumia fursa hii. Huu ndio wakati watu usingizi mtamu, watu nkugeuka tu, geuka huku, tupa miguu huku. Allahu almusta'an. Hadithi hii imetaja wazi wazi yanzilu rabbuna, na Ahlus sema wa huwa nuzulun haqiqiyun, na huu ni uteremkaji wa hakika hasa, lakini unaendana na kulindana na kulingana na ukubwa wake. Wa nuzuluhu subhanahu wa ta'ala la yunafi uluwahu, kule kushuka kwake Allah subhanahu wa ta'ala hakupingani na kuwa kwake juu. Sasa utatuambia kivipi vipi? Kwambia hatujui, wala salafu hakuchokoa mambo hayo. Umeelewa eh? Kaifa yani, kaif la na'lam. Hiyo kaifa yako hatujui sisi. Ha? Watu wa bid'a wamepotosha pia katika sifa hii, wakatafsiri kama wanavyosema maulama, watu wa bid'a wametafsiri nuzul binuzuli rahmatihi wa amrihi, kwamba eti ni kushuka rahma yake na amri yake. Yani Allah aliposema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, wao wanasema sio Allah anayeshuka, bali inashuka rahma yake, inashuka amri yake. Kwa hivyo wameleta tawili hapo. Sasa al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, sahibu sunan, ana maneno yake mazuri sana. Qala ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, akiwajibu watu wa bid'a walivoleta tafsiri potofu katika an-nuzul kwa kusema kwamba inashuka rahma yake na zinashuka amri zake, anasema hadha min hujaji nisai wasibyan, maneno haya ni katika hoja za wanawake na watoto. Waman laysa indahu bayan, na ni hoja za yule ambaye hakuna kwake yeye ubainifu wowote. Hadha min hujaji nisai wasibyan, amewaparura kweli kweli. Asema jambo hili ni katika hoja za wanawake na watoto. Waman laysa indahu bayan limadhhabihi, na ni hoja za yule ambaye hana yeye ubainifu, kwa maana hoja kwa hayo madhehebu yake, wala burhan, wala hoja yoyote, hana ubainifu wala hoja. Kwa nini? Asema li anna amra Allahi wa rahmatahu yanzilani kulla waqtin, kwa sababu amri za Allah na rehema zake zinashuka wakati wowote. Sasa kwa nini mpaka iwe hina yabqa thuluthul layl akhir? Yani nyinyi mnazifunga rahma za Allah na amri zake kwamba zinashuka katika thuluthi ya mwisho ya usiku, basi waje wangeangamia kama rahma zinashuka wakati huo tu. Kwa maana hamna akili nyinyi watu wazushi kuzifunga rahma za Allah kwa wakati wa theluthi ya mwisho ya usiku tu. Ndio maana amewatandika hapa. Adhim, liwekea alama hilo. Hadha min hujaji an-nisa'i was-sibyan waman laysa indahu bayanun limadhhabihi wala burhan lianna amra Allahi wa rahmatahu ay wa rahmatallahi yanzilani kulla waqtin, viwili hivyo vinashuka kila wakati. Kwa hivyo sisi Ahlus Sunna hatupotoshi hapo. UBETI wa 12 anasema, na ni muendelezo wa haya yaliyoletwa kwamba waqul yanzilu aljabbaru fi kulli lailatin, nasema anashuka mwenye kuteza nguvu fi kulli lailatin, katika kila usiku, bila kaifa, bila ya kujua mtindo. Jalla alwahidu, ametukuka aliyepweke, almutamaddahu, mwenye kusifiwa, ila tabaqi dunya, kuja katika mbingu ya dunia. Kwa maana ni mwendelezo wa UBETI wa 11, na haya ndio tumeyaeleza, si imekuja wazi kwenye hadithi, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila as-samai dunya, ndio hiyo ila tabaqi dunya, kuja katika wingu wa dunia. Tabaqu dunya ay samau dunya, kama ilivyokuja katika hadithi. Yamunnu bifadlihi, anatoa simulizi Kwa fadhila zake. Yamunnu bifadlihi, anatoa simulizi kwa fadhila zake. Qawluhu yamunnu bifadlihi ay kama jaa fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi, man yasaluni, Allah anasimulia fadhila zake na anaeleza khairi zake, nani ananiomba? Hiyo ndio alman iliyokusudiwa. Wa hadha min fadli Allah ta'ala ala ibadihi idh yu'ridu alayhim ijabata du'aihim wa maghfirata dhunubihim. Hi wallah, na hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, lakini sisi wenyewe wala hatujielewi. Allah anawaonyesha wazi wazi waja wake kwamba yeye anaitikia dua zao na kuwasamehe makosa yao. Watumie fursa. Sisi wakati huu tumelala, tumelala kweli kweli, na ndiyo muda ambao ukiguswa hata kuulizwa kitu hutaki. Haya ndio anakusudia almani, ndio hiyo ila tabaqi dunya, kuja katika mbingu ya dunia. Yamunnu bifadlihi, anatoa simulizi kwa fadhila zake. Kisha anasema fatufraju abwaba samai, na inawekwa wazi milango ya mbingu. Na hii imekuja katika riwaya nyingine inda al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala min hadith Ibn Mas'ud, thumma tuftahu abwabu as-samaa fayaqul hal min sa'ilin. Imekuja katika riwaya nyingine inda al-Imam Ahmad hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, ndio anaiashiria Ibn Abi Daud riwaya hiyo. Fatufraju abwabu samai, na inawekwa wazi milango ya mbingu. Watuftahu, na inafunguliwa. Tufraju ay tuftahu. Tayib, tunamalizia ubeti huu kwa sababu unazungumzia masala haya haya, tuyamalize, tuna wakati bado. Yaqul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwenye kusema, ala mustaghfirun yalqa ghafira wa mustamnihun khairan wa rizqan faamnahu. Na katika baadhi ya chapa imekuja fayumnahu. Yaqulu, anasema, nani mwenye kusema? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ala, wanasema ahlul ilm, ala hapo ilipo ni harfu tahdhidhi almutadammini maana an-nafi. Hii ni adatu min adawati tahdhidh, ni herufi ya kuhimiza, herufi ya kuamsha, amsha amsha, ndio kazi yake hiyo, lakini imemezeshwa ndani yake maana ya kukanusha. Yaani tafsiri yake hapo ilipokaa ni kusema hivi, yaqulu, anasema ala mustaghfirun, hakuna mwenye kuomba msamaha. Ala mustaghfirun, hakuna mwenye kuomba msamaha. Yalka ghafiran, naye akutane na mwenye kusamehe. Hakuna, wote nyinyi hamtaki kusamehewa. Yaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ala mustaghfirun, hakuna mwenye kuomba msamaha. Yalka ghafiran, naye akutane na mwenye kusamehe. Hamuombi kumwomba Mola wenu mkasamehewa? Akasema wa mustamnihun khairan wa rizqa, na hakuna mwenye kuomba kupewa khairi yoyote na riziki. Kwa maana ala mustamnihun ndio maana yake. Wa mustamnihun khairan, na hakuna mwenye kuomba kupewa khairi yoyote, wa rizqan, na riziki. Faamnahu, nami nikampa, ndio maana yake. Yakulu, anasema ala mustaghfirun, hakuna mwenye kuomba msamaha. Yalqa ghafiran, naye akutane na mwenye kusamehe. Wa mustamnihun, na hakuna mwenye kuomba kupewa khairi. Lazima tuunganishe khairan. Wa mustamnihun khairan, na hakuna mwenye kuomba kupewa khairi yoyote. Khairan ni nakira ilivyo hapo. Kama tunasema khairi yoyote, iwe ni kubwa au ndogo, nyingi au chache, omba tu. Wa mustamnihun khairan, na hakuna mwenye kuomba kupewa khairi yoyote. Wa rizqan, na riziki. Faamnahu, nami nikampa. Na kwa wale wenye chapa fayumnahu, na akapewa. Ubeti huu wanasema ahlul ilm unabainisha almaana as-sabiq fi alhadith, unabainisha maana ile ile iliyotangulia katika hadithi.
Allah subhanahu wa ta'ala anaposhuka katika hiyo theluthi ya mwisho wa usiku anawataka waja wake haya yaliyotajwa hapa, fursa wazitumie hizo. Mustamnihun qala yatlubu al-ata min Allah ta'ala, anaomba kupewa. Sasa anamalizia kusema rawa dhaka, wameipokea hiyo hadithi. Hadithi ipi? Hadithu nuzul, hii hadithi ya kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni hadithi ya nani? Man rawihi, rawi wake nani? Ahsant, mas'alatu ru'ya, katika ru'ya ndio Jarir. Kwa hivyo hii katika nuzul ni hadithi ya nani? Abu Huraira. Ahsantu, anayashiria hadithi hiyo. Rawa dhaka, wameipokea hiyo hadithi, ay dhaka alhadith, hadithu Abi Huraira fi nuzul. Rawa dhaka, wameipokea hadithi hiyo. Hadithi gani? Ya nuzuli. Rawa dhaka, wameipokea hiyo hadithi ya nuzuli. Sema hivyo hivyo ili usijichanganye tena. Rawa dhaka, wameipokea hiyo hadithi ya nuzuli, qaumun, watu ambao la yuraddu hadithuhum, haikataliwi hadithi yao, kwa maana ni watu madhubuti sana, waadilifu. Rawa dhaka, wameipokea hiyo hadithi ya nuzuli, qaumun, watu ambao la yuraddu hadithuhum, haikataliwi hadithi yao. Ala khaba qaumun, zindukeni, wamekhasirika watu ambao. Ala khaba qaumun, qawluhu khaba ay khasira, wamekhasirika watu ambao kadhabuhum, wamewakadhibisha wao, ay kadhabu ruwat alhadith wa hum thiqat, ambao wamewakadhibisha hawa wapokezi wa hadithi, hadithi hii ya nuzul, ambao ni wapokezi madhubuti kabisa. Pana watu wa bid'a wamewakadhibisha hawa ruwati kwa kuikataa hadithi hii, wamekula hasara watu hao waliokataa riwaya hii na kuwakadhibisha muhaddithun. Ala khaba qaumun, zindukeni, wamehasirika watu ambao kadhabuhum, wamewakadhibisha wao, kwa maana wamewakadhibisha hao watu wa hadithi waliokuwa ni madhubuti. Wakubihu, na wamesemwa vibaya. Wakubihu, na wamesemwa vibaya hao waliowakadhibisha muhaddithin, wamesemwa vibaya. Qawluhu wakubihu ay ub'idu anil khairi wa dhummu, wamewekwa mbali na khairi na wamesemwa vibaya. Wanasema ulama, rawa ahadith an-nuzuli hufadhu al-hadith athiqat, kwa kweli wamezipokea ahadithi za nuzuli wale mahufadhi wa hadithi ambao ni watu mathiqat al-udul, bal huwa mimma tawatara, bali hadithi za nuzuli ni katika hadithi ambazo zimekuja kwa njia ya tawatur. Sheikh al-Islam katika risala ya Sharh Hadithi an-Nuzul, ukisoma maneno yake katika sahifa ya 69 anasema, yakulu rahimahullahu ta'ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, istafadat bihi sunna an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zimekuja kwa wingi kwa hilo jambo la nuzuli sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wattafaqa salafu al-ummati wa a'immatuha wa ahlu al-ilmi bis-sunna wal hadithi ala tasdiqi dhalika wa talaqihi bil qabul. Anasema rahimahullahu ta'ala kuhusiana na masala ya nuzul na hadithi ya nuzul, wattafaqa salafu al-umma, na wameafikiana wema wa umma, wa a'immatuha, na maimamu wa huwa umma, wa ahlul ilmi, na wanawachuoni wakubwa, wa ahlul ilmi bisunnati wal hadith, na wanawachuoni wakubwa katika sunna na hadith, ala tasdiqi dhalik, juu ya kulikubali hilo lililoletwa na hadithi ya nuzul, wa talaqihi bilqabul, na kulipokea hilo kwa kukubali. Ama maneno ya nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Idhan rawa dhaka qaumun, tunamalizia, wameipokea hiyo hadithi ya nuzuli watu ambao la yuraddu hadithuhum, haikataliwi hadithi yao. Ala khaba qaumun, tambueni, zindukeni, wamekhasirika watu ambao kadhabuhum, Wamewakadhibisha wao, wakubihu, na wamesemwa vibaya hao waliowakadhibisha muhaddithin. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.